Naitwa Hemedi Kulungu, ni wakili namwakilisha Askofu Maximilian Machumu Kadutu, askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, na kwenye shauri hili anakabiliwa na shtaka la uchochezi kama ambavyo wengi mnafahamu. Na leo shauri lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa upande wa jamhuri, na kulikuwa na mashahidi wawili leo. Leo jamhuri waleta mashahidi wawili ambao tumewahoji. Na shauri hili pamoja na kwamba lilipangwa kusikilizwa kwa siku 5 mfululizo kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7, limesikilizwa leo na limeahirishwa mpaka tarehe 21 na tarehe 22 mwezi Julai mwaka huu. Na upande wa jamhuri wamesema bado wana mashahidi ambao wanataka kuwatumia kuthibitisha kesi yao, na kwa hivyo shauri hili litakuja kwa ajili ya kusikilizwa upande wa jamhuri tarehe 21 na tarehe 22 mfululizo ya mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa taarifa ya shauri hili kwa leo ni hivyo.
Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu, ni askofu wa jimbo la Pwani, lakini ni katibu mkuu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, yaani Ufufuo na Uzima. Wakati huo ni mwanachama pia wa chama cha Chadema. Nilikuwa mgombea ubunge mwaka 2020 jimbo la Itilima, mkoa wa Simiyu. Nilifanikiwa kuwa na ziara ya Mheshimiwa Lissu aliyekuwa kiongozi wa msafara kwenye mikutano mbalimbali hapa Singida, mahali ambapo ndipo hiyo kesi ya uchochezi inayodaiwa sasa imepatikana katika mji wa Ibaga, wilaya ya Mkalama, Singida. Historia ya kesi hii imekuwa ni ndefu kidogo kwa sababu imeanza toka mwaka jana mwezi wa 6 mpaka hii mwezi wa 7, leo tarehe 2. Tunaweza kusema kesi sasa ina mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu ianze, na tumefanikiwa kuwa na mashahidi angalau 4. Walisema watakuwa na mashahidi 12 na ushahidi vielelezo 6. Kwa hiyo mwenendo wa kesi kama alivyoeleza wakili msomi Hemedi ambaye amemrithi wakili msomi Tundu Lissu aliyekuwa wakili wangu, kesi inaendelea. Kwa mimi nitoe wito kwanza, nitoe wito kwa ajili ya wanachama wa Chadema kwamba kesi hii ni ya kwetu, tuhudhurie kwa wingi na tusimame imara.